Rick Media tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile zote ambazo zimetrend kupitia e-trend ya Rick Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter as Rick Media TZ, lakini pia YouTube Rick Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wana wengine kuambia kwamba huku ndo tunapata zile exclusive kabisa. Mimi naitwa Jerry, Sarafina Jerry, niko na Ricky Ricky
Yes, bwana, kwenye e-trend ya Rick Media leo tupo na story ambayo inamhusu mkurugenzi wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide, Jeshi Harmonize, ambaye tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020, na maanisha Jumamosi hii hapa ambayo inakuja, atapiga show kwenye uwanja Nangwanda Sijaona.
Harmonize Konde Boy.
Of course inaitwa Ushamba Night.
Hilo jina linanichekeshaga. Na ya Ushamba Night.
Yes, Ushamba Night.
Nangwanda sijaona.
Nangwanda bwana wewe.
Mi nimeuliza sijui.
Hamna Nangwanda sijaona.
Nangwanda.
Yes, sasa Harmonize ametoa listi ya ngoma ambazo ataperform.
Okay.
By the way.
Yes, nimeona Instagram.
Yeah, ni listi ya ngoma nyingi sana ambazo Harmonize ataperform. So kupitia e-trend ya Rick Media tumekuja kwa ajili ya kusanua hili tu ambalo linamhusu Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo ina uwezo wa kutosha, kamera za kutosha, kuhakikisha kwamba picha yako inang'ara. Unajua kwa wadada wazuri bwana, watoto wazuri, unajua lazima kidogo.
Mi kila siku nakwambia sio watoto wazuri tu, mpaka wanaume wanatumia kamera nzuri.
Yeah. Basi sawa. Sawa, so Harmonize ameachia listi ya ngoma zake ambazo ataperform. Ngoma ngapi hivi?
Oh, ni ngoma 54.
Ngoma 54.
Yes.
Umeona?
Na kuna ngoma ambazo ni mpya, yani ni mpya ataenda kuziperform pale kwa mara ya kwanza, lakini pia kuna ngoma zake za zamani. Au nipite nazo?
Mkapita nazo tu bwana.
Okay, list yake inaonyesha ya kwanza kabisa ni Ushamba, kwa sababu obvious ni Ushamba Night. So lazima itakuwa ya kwanza.
Yes, lazima ifungue.
Yes. Na ya pili ni Uno, one of my favorite song kutoka kwa Harmonize. Kuna ya tatu ni Hainishtui, ya nne ni Kushoto Kulia, hii lazima aondoke na kijiji.
Okay.
Ya tano ni Niteke, ya sita ni Atarudi, ya saba Never Give Up, ya nane ni Fire Waste, ya tisa ni Oyoyo. Oyoyo bonge moja la ngoma pia.
Oyo yo.
Oyo, umeimba Babu Junior. Sio hiyo. Hiyo ni nyingine. Okay, ya 10 ni Show Me What You Got. Ya 11 ni 911, pia inakuwaga ni ngoma kali.
Yes.
Alafu hiyo sasa ni ya kwanza kwenye, yes.
Line up ya kwanza.
Sasa lineup ya pili ni ngoma kutoka kwenye album yake ya Afro East.
Okay.
Yes, ata perform album nzima ambapo ni ngoma 12 ni Bedroom, ya 13 ni Your Body, ya 14 ni Falling in Love, ya 15 ni Inanimaliza, ya 16 I Miss You, ya 10 na mbona sasa imeandikwa 18 ni ya 17 ni Good, ya 18 ni Move.
7. Utakuwa umechanganya bana.
Isije ikawa ni ngoma 53 zimechanganywa kwa sababu 17 imelukwa huku.
Okay. Okay.
Ya 19 nimesema ya 18 ni Move.
Yes.
Okay, ya 19 ni Mpaka Kesho, ya 20 ni Malaika, ya 21 ni Die, 22 ni Body, 23 ni Mama, 24 Pain, 25 bonge moja la ngoma Wife.
Okay.
Jide kule ndani ai.
Yes.
Sasa tunakuja kwenye list ya throwback, ngoma zake za zamani.
Okay.
Ya 26 Aiyola. Aiyola ni ngoma yake ya kwanza kama utakumbuka vizuri.
Ya kwanza.
Yes. Ya 27 ni Matatizo, 28 Niambie, kuna 29 Nishachoka, Sina Nishachoka ile ya nani?
Nishachoka. Nishachoka, acha ukweli nikwambie.
Ah, ile ni niambie, nisije nikaleta story nyingine hapa. Okay, hiyo ni ya 29 Nishachoka. 30 ni Sina, alafu kuna DM Chick ya 31, ya 32 ni Bado, ya 33 ni Happy Birthday. Siku hiyo watu watakao kuwa wamezaliwa wataenjoy sana kwa sababu watapewa show live kabisa.
It's music. Yes, yes.
34 ni Show Me, 35 ni Inde. Oh, bonge moja la ngoma.
Okay.
36 ni Kadamsh, 37 ni Nikomeshe. Wakati New Drops
Okay.
Ngoma zake mpya hizo.
Yes. Sasa sio kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba zitaachiwa pale, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa. Na nakumbuka hii ngoma jana mlikuwa mnaizungumzia kwenye show inaamsha kinoma noma.
Yes.
So ni ngoma ya 38 ambayo ni Jeshi kama ulivyosema.
Yes. Okay.
Jeshi. Hii ngoma lazima ifanye vizuri kwa sababu ni imeenda.
Okay. Oh, of course.
Unajua eh? So ngoma ya 39 ni One Night Stand Ibra.
Okay.
Ya 40 ni Acha Lizame ya Nandi huko. 40 na unajua najichanganya hizi na yes, ni Yumba.
Moja. 41.
42 Watoto, yuko na Country Boy, yes.
Country Boy.
43 ni My Boo Remix. 44 ni Nionyeshe, 45 ni Go Low, 46 ni Paranawe, 47 ni Niteke Remix, 48 ni Inabana, 49 ni Kainama, 50 ni hii ni nini?
Okay. Gundo Circuit. Gundo Circuit.
Ah, good second. Okay. Hiyo ni 50 na is it?
Of course, Gundo Circuit ni ya 52 bana. Yes, ya 50.
Oh, ya 50, okay.
Ya 50. Of course.
Ya, unajua wametuchanganya wenyewe.
Kwenye list, yes.
Yes, ni ya 50, right?
Yes.
Ya 51 ni Hujanikomoa. Ya 52 ni Fra, ya 53 ni Kokonya.
Kokonya.
So ni ngoma 53, ina maana aliyefanya hii ndio kakosea kuandika namba.
Yes, amekosea kuandika hapa. So hiyo ndio list ambayo Harmonize atapanda kwenye stage na kuziimba hizo ngoma. By the way, Harmonize hatakuwa peke yake, atakuwa na Country Boy, atakuwepo na Ibra, atakuwepo na Kili pamoja na Chidi. Hao ni wasanii ambao wanaunda lebo ya Konde Music Worldwide. Pengine Harmonize atajumuika na wasanii wengine, we don't know. Tutakujulisha hapa hapa kupitia E-Trend ya Rick Media. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz leo ikiwa ni November 24, right? Yes, Diamond Platnumz kwenye headquarters za Wasafi pale ametambulisha rasmi ujio, of course kufanyika kwa tour ya Wasafi Tour. Niwashe tu, niwashe. Si ndio?
Tumewasha.
Tumewasha tour. Of course ni tumewasha tour ambayo inazunguka kwenye mikoa ambayo Wasafi FM inapatikana. So Diamond Platnumz ametangaza kwamba tarehe 28 atakiwasha pale Kahama. Huku Konde Boy, huku Wasafi WCB kwa ujumla Kahama.
So what's up? What's up?
Tunawaza nani atafanya vizuri. Naamini unajua changamoto kama hizi zinafanya pia hata wasanii pia waumize vichwa, eh?
Sure.
Naamini hata Harmonize pia anaumiza kichwa kuhakikisha kwamba anapata kitu kizuri, lakini pia hata kwa upande wa Diamond pia na WCB kwa ujumla pia wanataka kufanya kitu kizuri ili kionekane bwana, waonekane wao mabingwa. Of course hii competition ndio ambayo inahitajika zaidi kwenye biashara ya muziki, na naamini kabisa kila msanii akiwa na mentality ya ushindani wa kibiashara basi tutafika sehemu fulani.
For real, for sure. Kwa sababu ngoja nikwambie Eriki.
Yeah.
Wasafi tumewasha tour haitakuwa na msanii mmoja wala wawili.
Yes.
Lakini pia kwa hawa huku pia wao, mimi najua kuna vipaji vitaonekana huko Mtwara, na ukicheki ni sehemu ambayo Harmonize ni kwao. So lolote linaweza likatokea, lakini pia wasanii wanapata nafasi ya kuperform kwa huku sasa upande wa pili, kwa sababu huku si wanaperform wenyewe.
Yes. Yes.
Ila kwa ni wa Mtwara watashindwa kufungulia show pale wasanii wa Mtwara.
Wataweza.
So hiyo ni nafasi nyingine tena, watu wataona vipaji vingine tena kupitia hizi shows. Na sisi tunasema safi kwa sababu zamani Tanzania tulikuwa hatuna mashindano kama haya ya kibiashara kwenye muziki.
Yes, of course.
Lakini sasa hivi tunayo, na mimi najua tutapata zaidi zaidi na zaidi. So keep it up Harmonize, keep it up Diamond Platnumz.
Yes, hii ni E-Trend ya Rick Media. Endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ ili uzidi kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.